Radhiallahu anhu. Msikiti wa mbele hapa unaitwa Masjid Abu Bakar, sawa eh? Na kuna msikiti mwingine hapo unaitwa Masjid Al-Ghamama, sawa eh? Hii misikiti mitatu kila mmoja wake una historia. Msikiti huu kipindi cha ukhalifa wa Ali radhiallahu anhu, hapa ndio alipokuwa akija akiswali swala ya Idi, swala ya kuomba mvua na swala nyingine zote, sawa eh? Maeneo haya ya zamani yalikuwa yako nje ya Madina, sawa? Yaani Madina mnavyoiona hiyo yote, sawa, ilikuwa huko kote ndio ndani, huko kote ndio nje, sawa eh? Kwa hiyo hapa ilikuwa ndio nje ya Madina. Kwa hiyo Ali radhiallahu anhu hapa ndio alipokuwa akija akiswali swala gani? Swala ya Idi na swala nyingine ambazo watu wanaswali nje, kama vile mfano watu wakitaka kuja kuomba mvua wanakuja kusuka, waenda kwenye viwanja, sawa eh? Kwa hiyo hapa kwa Ali, alafu hapo pembeni ndio kwa Abubakar radhiallahu anhu, sawa eh? Alafu msikiti mwingine wa katikati hapo ndio unaitwa Masjid Ghamama. Ghamama manake nini? Ghamama manake ni mawingu, sawa? Ni mawingu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija katika sehemu hizo akiswali, mfano kuomba mvua au akija akiswali kwa ajili ya swala ya Eid, mawingu anakuja kumfunika juu. Hii yote ilikuwa ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ile alimswalia mfalme An-Najashi radhiallahu anhu alipofariki. Alijua na malaika akaambiwa kwamba mfalme wa Ethiopia amefariki, hivyo basi mswalie, kwa sababu katika sehemu ile alipofariki ilikuwa hakuna Waislamu, sawa eh? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia An-Najashi katika sehemu hiyo, lakini alimswalia salatu al-ghaib, swala ya ghaib. Na jengo hili hapa ni jengo la mfalme, sawa, ambalo linahusiana na mambo ya hadithi, kukusanya hadithi. Na jengo la nyuma yetu hapa ni jengo ambalo linahusiana na masuala mazima yote ya uendeshaji wa msikiti, jengo hili hapa, sawa eh? Kwa hiyo hizi ni sehemu za historia. Hivi sasa tutaelekea kule, tutaona sehemu ya mahakama, kisha tutamalizia, tutaenda kuona katika Baqia makaburi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa masahaba wengi wameziwa katika maeneo hayo inshallah.
Naomba pale tulipotoka waelezee ni nini pale.
Haya, pale nyuma pale wanawake hamjasikia, pale palikuwa panaitwa Saqifatu Bani Saida, sawa?
Pale tulipotoka kwenye miti miti.
Saqifatu Bani Saida. Saqifatu Bani Saida ni sehemu ambayo masahaba radhiallahu anhum kabla ya Uislamu pale ilikuwa ni sehemu yao ya kama bunge lao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki tu, jambo la kwanza ilikuwa ni kuchagua kiongozi, sawa eh? Sasa watu wa Madina wakajikusanya wakasema, kwa sababu mji wetu wa Madina huu, acha tumchague na sisi kiongozi. Lakini watu wakasikia kwamba watu wa Madina wamekusanyika kwa ajili ya kuchagua kiongozi. Kipindi hicho Abubakar na Umar hawapo. Kwa hivyo watu wakawaambia, jamani, wadirikini watu wa Madina kabla hawajachagua kiongozi. Kwa hiyo Abubakar na Umar radhiallahu anhu wakaja haraka haraka, na wao wakaingia katika lile grupu la kikao. Lakini wakasema watu wa Madina, tunataka kiongozi awe katika sisi watu wa Madina. Na watu wa Maka wakasema, na sisi tunataka kiongozi awe katika sisi. Kwenye mshauriano ulivyoenda, ikapita kwamba kiongozi lazima awe katika Makuraishi, sawa? Na watu wa Madina walikuwa sio Makuraishi, sawa eh? Hivyo basi wakasema kwamba katika watu wa Makuraishi mtu gani ambaye anafaa kuwa kiongozi? Wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kuja Madina alihama na nani? Na Abu Bakar radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maradhi yake ya umauti alimtanguliza Abu Bakar radhiallahu anhu kuwa kiongozi. Wakasema kwamba ikiwa Abu Bakar yeye ndo alikuwa kiongozi wetu kwenye swala, sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtanguliza, itakuwaje leo Abu Bakar asiwe kiongozi wetu kwenye mambo ya kidunia? Sawa eh? Kwa Abu Bakar radhiallahu anhu ndo akapewa uongozi, wakampa bai'i, yani wakampa mkono, wakamsapoti juu ya jambo hilo, sawa eh?
Ndio ukapatikana ukhalifa nini maana ukhalifa?
Ndio ukapatikana ukhalifa. Ukhalifa ni mtu ambaye anakuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalifa ndio mtu ambaye anakuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye anakuja kuongoza watu. Kwa hiyo baada ya Abubakar radhiallahu anhu akaja Umar, akaja Uthman, akaja Ali radhiallahu anhu. Ndio hii misikiti hii katika sehemu ya historia ni hao makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, chukueni dini kutoka kwangu pamoja na makhalifa wangu wanne ambaye ni Abubakar pamoja na Umar pamoja na Uthman pamoja na Ali radhiallahu anhu.
Naam. Tulikuwa tunaendelea mazungumzo pale lakini Juu pale.
Pale pale.
Mazungumzo yetu tuliokuwa tunafikia pale, kubwa kuliko yote kwa upande wa uongozi, tunashukuru sana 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 mahujaji wa 2026 kwa ushirikiano wenu mkubwa ambao tumeupata kuanzia mwanzo wa semina mpaka mwisho wa ibada zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Kwa upande wetu, kama kuna mapungufu yoyote ambayo yamejitokeza, ima lugha zilizotumika au tendo lolote, kwetu sisi hatuna chingine isipokuwa ni kuwaombeni radhi. Tunawaombeni radhi, mtusame, msije mkafikiria kwamba huyu bwana, huyu bwana, hilo jambo tunaombeni mtusame. Ama vile vile tunapokuja na watu Al-Haramain inakuwa ni familia. Sisi kwa kweli kwenye utafutaji wa mahujaji hatufanyi juhudi kubwa sana ambazo wenzetu wanafanya pengine nyumba kwa nyumba usiku, lakini kubwa kwetu sisi ni wale watu ambao tumekuja nao, kiasi gani kuwatendea wema ule tunaouweza, wale wale wanakuwa ni wawakilishi wetu kwa kila kona ya Tanzania. Na nyinyi halikadhalika leo mmekuwa familia Al-Haramain, awe mwanamme awe mwanamke. Tunachokiomba kwenu ni ushirikiano wenu wa kuwapata mahujaji wengine katika mwaka utakaofuata, na si kwa hilo tu, lolote litakalotokezea katika maeneo yetu, amefariki mtu, ana harusi mtu, ana jambo lake mtu, watu naamini wameshachukuliana nambari za simu na watafanyana ziara. Siku moja mtu atatoka Handeni atatembelea Bukoba, atatoka Bukoba atatembelea Zanzibar, atatembelea Arusha, atatembelea Morogoro. Hayo ni mambo ambayo tumeyatengeneza vizuri katika mkusanyiko wetu huu. Hatuna tofauti yoyote ya ubaguzi wa aina yoyote wala upendeleo wa aina yoyote, kwamba huyu kaja na nani, huyu kaja na nani, huyu kaja na nani, sote ni kitu kimoja. Hilo tunaliomba kubwa sana kwenu nyinyi, na huwa tuna tabia kwamba baada ya mazungumzo yale tunayofanya pale kuchukua maoni japo kidogo, kwamba bwana, mimi ninaona hichi hapa kimekuwa kizuri, hichi hapa kidogo kirekebishwe, watakao kuja wenzetu wasifanye hivi. Hii ndio taratibu yetu Al-Haramain. Kwa ajili hiyo hatuna uhakika na hapa, je, mazungumzo yetu yataendelea zaidi, lakini kwa ufupi ni kusameheana, kushirikiana na kutupa msaada mkubwa sana kwenu binafsi, kwa sababu kawaida ya hujaji anamuuliza hujaji, e bwana, hebu nipe habari ya fulani, wako vipi, wako vipi? Ndio maana matangazo yetu mara nyingi mwishoni huandika muulize aliyekwenda na Al-Haramain. Ukimuuliza kiongozi anaweza kukupa kidogo sio sahihi na yale matarajio yako, lakini aliyekwenda na jumuiya kiasi fulani unaweza kupata picha halisia. Mimi nafikiri kwa upande wangu mimi niishie hapo. Sheikh Khalifa, kama kuna ziada, Sheikh Hassan, basi nafasi yenyewe ni hii. Kutoka hapa hatuna nafasi nyingine ya kuzungumza zaidi.
Sasa
Ustadhi, samahani. Naruhusiwa kusema japo dakika eh?
Dakika moja utapewa nafasi.
Kwa hilo analozungumza shehe kwamba
Tutakupa nafasi. Asalamu alaykum. Sisi kwa upande wetu tunaomba radhi kwa yale yote ambayo kama binadamu, alkamalu lillah, ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na yote tunayoyafanya, lakini tuna mapungufu ndani yake. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mutusame. Lakini vile vile kwa upande wa uongozi, na sisi tumekusameheni nyote. Kama kuna lolote ambalo lilifanyika, sisi kwetu nyinyi hamna makosa kwetu, bali mmepatia yote. Lakini vile vile baina yenu mlokaa pamoja, tunaomba sana msameheane, kila mmoja msamehe mwenzake, kwa sababu yani wanasema vyombo vikikutana vinagongana, je binadamu. Kwa hiyo binadamu na nyinyi msameheane. Ukitangaza msamaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakusamehe. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hampendi kusamehewa ikiwa nyinyi hampendi kusamehe. Kusameheka. Kwa hiyo tusameheane, msamehe mwenzako. Masahaba walitangaziwa janna kwa ajili ya kusamehe tu. Mtume sala salam alipita mmoja akasema atakayeingia sasa hivi ni wa peponi. Siku ya pili akaingia bwana mkubwa mmoja. Siku ya pili akasema atakayeingia sasa hivi ni wa peponi, akaja yule yule. Siku ya tatu akasema ataingia sasa hivi ni wa peponi, akaja yule yule. Masahaba ridwanullah kwa ghira yao kwa ajili ya kuitafuta janna. Huyo afanya nini mpaka akabashiriwa pepo hapa duniani? Katika uchunguzi wake mwisho, nafupisha mwisho akasema mimi sina amali kubwa sana ninayofanya. Mimi nikilala natangaza msamaha kwa wote niliowakosea, kwa wote walionikosea. Kwa hiyo kusameheana jamani, tunaomba sana tusameheane inshallah, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Naamini sana mkwaruzo japo kidogo upo kibinadamu, kwa Sababu ndio tulivyoumbwa sisi binadamu. Wewe unaweza kumchukia mtu bila sababu, umefahamika? Unaweza kumwambia mtu, yani kila aina ya mambo yapo, binadamu tumeishi sana. Kwa hili naomba sana tusameheane. Lakini jingine ambalo tumepata fursa hapa kwamba kuna watu kesho watasafiri, yani leo usiku, leo usiku. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunaomba watu wote baada ya maghrib ndio washushe mabegi yao. Ile nafasi pale hoteli ni ndogo, tumeelewana eh? Watu wote waandae maandalizi yote. Tukisema tushushe mabegi yetu baada ya maghrib, wale watu wa Unguja wale 104 ndio wanasafiri, tumeelewana jamani? Baada ya maghrib ndio washushe mabegi na magari pale yataondoka kama saa 2:30 3, tumeelewana. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba tukija tukisali maghrib tusali naisha kabisa, umeeleweka bado hiyo? Tukija tukisali maghrib tusali na nini? Naisha kabisa, halafu tukirudi hoteli ni kwa ajili ya maandalizi ya safari. Tumeelewana jamani? Lakini kwa upande wa wale watu wa Dar, watu wa Dar ni kesho insha Allah. Mabasi pale yatakuja kabla dhuhur, kabla ya dhuhuri, na watu wataenda airport kama saa 8. Kwa hiyo pengine mabasi yatakuja saa 4 hapo, kuanzia saa 4 tutawaambieni kwamba shusheni mabegi. Tumeona jamani? Tunatakiwa tufike airport masaa 6 kabla, ndio sheria zao, lakini pengine inaweza kuwa na masaa 5, masaa 4, lakini tutafuata sheria zao. Kwa hiyo ndio taratibu ya safari. Inshallah mambo mengine tutapeana taarifa katika group, huwa tunafanya tathmini huko nyumbani. Tumelana, tutapeana taarifa inshallah biidhnillah, na mwaka huu biidhnillah inshallah tunatimiza miaka 20. Kutakuwa na hafla, tutakuwa na hafla rasmi ya kutimiza miaka 20 ya Jumuiya Al-Haramain. Tutapeana habari au tutapeana habari sote kwa kila atakayewahi kuja aweze kuja biidhnillah. Tumeelewana jamani? Kwa vile hapa tumepata fursa, si vibaya kuchukua maoni japo watu watatu kwa wanaume na watu watatu kwa wanawake, alafu tukaendelea na ziara. Tumeelewana jamani? Hii ziara ni kwa ajili ya kufungua kichwa na kujua msikiti ukoje tu basi. Yule ambaye anaona kwamba kachoka sasa hivi baada ya mazungumzo haya anaweza kurudi nyumbani. Tumeelewana jamani? Yule ambaye ataungana na ziara kuzunguka msikiti mpaka Baqi basi awe na sisi. Lakini huu msikiti kama unavyoelewa, huku mbele hii uwanja wote hapa palikuwa na mahoteli pote kwa ajili ya tosi, hapa amevunjwa, na kule upande wa kushoto vile vile, upande wa nyuma baadaye wanasema vision yao ya 2030 watakuja kuyavunja yale majengo baadaye, kutokana na ongezeko la waumini ambao wanaongezeka kila mwaka. Miaka 10 iliyokuwa tunakuja hapa ilikuwa hakuja kuvunjwa haya majengo na watu ilikuwa sio wengi hivi. Kwa kila mwaka hamasa ya nani? Ya waumini inaongezeka. Mwaka 2010 sisi Tanzania tulikuwa 1300 tuliokuja hija. Mwaka huu ni watu 4000. Mwaka huu ni watu wangapi? 4000. Na sisi kota yetu ni 25. Ni elfu ngapi? 25. Hizi nafasi nyinyi mahujaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adalu al khairi kafaili, mwenye kumfahamisha mtu khairi kama akafanya yeye. Unapomhamasisha mtu kwenda hija, basi wewe una hija yako bila yeye kupunguziwa. Kwa tunaomba tuwe wawakilishi wema. Sisi tunapendea zaidi muwalete kwetu, lakini hata kama hawakuja kwetu, mazali umemfahamisha mtu kheri, basi umemfahamisha mtu kheri. Tumeona jamani, tuwahamasishe watu waende nini? Hija. Wa anthim an-nas bil haji yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatuka min kulli fajin amiq yashhadu manafi'a lahum. Mwenyezi Mungu akatuamrisha tutangaze hija. Nabii Ibrahim alayhi salam alipoambiwa atangaze hija, akatoa maneno haya akasema, ya Allah, mimi hapa nitangaze hapa, itafikaje sauti yangu huko duniani kote watu wajue? Akaambiwa kazi yako wewe ni kufikisha, kazi yako wewe ni kusema, sisi tutawafikishia watu. Bwana sisi tuseme kila wakati biidhnillah inshallah. Kwa hiyo kama kuna lolote inshallah, japo wanaume watatu na wanawake wawili watatu tuweze kuzungumza inshallah.
Hapo kabla ya taratibu tu ya safari, sema kesho watakuja watu wa airport, watu wa ndege kupima mabegi. Utaratibu ule bado upo?
Asalamu alaykum.
Na ndege inaondoka saa ngapi?
Inshallah. Swala inshallah kabla maoni. Ule utaratibu tuliosema kwamba watakuja mahoteli hawatakuja tena. Kuanzia jana wame cancel, na wale wenzetu ambao wamesafiri jana wamepimiwa mizigo yao kule kule. Kwa maana hiyo utaratibu tutakwenda airport na kila mmoja atapima mabegi yake. Lakini jana mimi nilikuwepo airport mpaka saa 7 usiku Utaratibu nzuri, na sisi viongozi wenu tutakuwa mbele tunawaongoza mpaka mizigo itapimwa yote. Kwa ufupi, safari ya leo ya watu wa Zanzibar, ndege yao inaruka saa 7:30 usiku na itatua Zanzibar saa 12:30 asubuhi. Tumeelewana jamani? Kwa maana hiyo masaa 4 kabla tutakiwa tuwe shafika airport. Haya masaa mawili hapa ya kuweka mizigo, ya kuweka nini, ya kuweka nini. Inshallah dakika.
Njia.
Tariq eh? Tayeb.
Sogeni huko.
Sogeni huko. Wasema njia kidogo hapo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo inshallah utaratibu wa safari leo hii watu wataondoka saa 2 pale au saa 2:30 mabasi yao kwenda airport. Na utaratibu wa safari kwa watu wa Dar kesho inshallah mabasi yataondoka saa 8 kamili au saa 7:30, lakini mabasi pale yatasimama masaa mawili kabla ya kuondoka kwa ajili ya kupakia nini mizigo.
Ndege itaruka.
Ndege itaruka saa 12 kamili, ndege ya watu wa Dar, na kutua Dar saa 4 dakika 45. Wale ambao wanawaambia jamaa zao kule. Sawa jamani, eh? Saa 12 kamili itaruka hapa na saa 4 dakika 45 itafika Dar biidhnillah inshallah. Utaratibu nzuri, jana nimekwenda kuona na mabegi yote yote inshallah yatapita biidhnillah. Naam. Naam Sheikh.
Naam. Mimi labda nilikuwa nataka kutoa shukrani kwa upande wetu sisi, kwa mfano nikisemea labda nisijue watu wengine labda, lakini sisi kwa upande wetu nataka nisemee kwa upande wetu sisi tuliotoka mkoani, kwa utaratibu nilivyouona mimi, yani tuache mengine yote, lakini ile kupata nafasi kwamba unatoka msikitini au unatoka hotelini unakwenda kupata swala zako msikitini, hususan pale Maka, kitu kikubwa sana, kwa sababu mimi kuna ndugu yangu alitangulia na kampuni nyingine, siwezi kuisema sasa hivi yupo, bado tumewacha huko, walianzia hapa wakaenda, sasa hizi wako Maka, lakini sehemu waliofikia ili aweze kupata kipindi kwenye msikiti wa Haram pale, yani labda aliniambia labda Ijumaa au sema labda magharibi aanze labda kuanza kutoka saa 10 kule alikwenda, kwa sababu aliniambia mimi niende sehemu alipo, nikaenda, nilichukua taxi kutoka pale Haram kwenda pale alipo, nilipa riali 30, tena walikuwa wanataka 50. Lakini yeye sasa aliniambia tukutane Masjid Jini, kuja kutoka alipo kuja Masjid Jini, naye alichukua taxi akalipa riali 30. Mfikiria mtu kama huyo. Kwa hiyo kwa hili tu peke yake, hata kama kungelikuwa na makosa mengine, mimi nasema hili peke yake naweza nikayafuta, kwa sababu kama mtu umekuja kwamba upate swala pale Haram na hujaipata, hata kama wanasema wanakaa siku 40, lakini mimi sioni hata umuhimu wa siku 40, kwa sababu inawezekana sisi tuliokaa hizi siku hata 10 hata ngapi tukawazidi wale wanaokaa siku 40. Kwa hili tu peke yake, hata kama kuna makosa mengine, mimi ningeomba tuyasame kwa hili tu. Na hili linaweza likatusababisha au likasababisha hii kampuni ikaendelea kupata watu, kwa sababu hii ni moja ya sifa iliyotuleta sisi. Hatujaletwa huku kuja kukaa siku 40 halafu tusifanye vile vitu muhimu, au kuja kuonekana labda sisi wanapika vizuri au nini. Jana nilikuwa namwambia mtu kwamba sisi hatukuja huku kwa ajili ya kula. Kula ni lazima, lakini ni mengineyo. Kilichotuleta tumekifanya tena kwa weledi kweli kweli. Kwa hiyo ni kitu cha kuipongeza hii kampuni. Hayo mengine Allah ndiye anajua.
Jazakallah khair. Sheikh Mohamed, Sheikh Mohamed. Wa salam. Sogea kwanza, sogea huko baba. Ndio mtu mwembamba wetu hapo.
Naam.
Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti.
Ndugu zanguni, mimi na mambo mawili ya msingi ya kuongea.
Sauti kidogo.
Na mambo mawili ya msingi ya kuongea. La kwanza, najua tuna muda sio rafiki sana, lakini ningeomba tusome hata Ikhlas, Sura al-Ikhlas tatu, Qul huwallahu tatu, kuwaombea hawa viongozi dua. Moja, Mungu kwanza awape pepo. Unajua sisi mahujaji Mungu anakubali dua yetu moja kwa moja. Tuwaombea hawa viongozi, Mungu awape pepo.
Amin.
Moja. Mbili, awape nguvu.
Maana ndugu zanguni, ibada hii inahitaji nguvu jamani. Wewe ushapiga ngoko, umeshafika Maka na mtu kashachemsha rejeta huko anarudi. Subhanallah, inakuwaje bila kuwa na afya? Kwa hiyo tuwaombee afya hawa ndugu zanguni, Mungu awape nguvu na awape ujira mkubwa kwa kazi kubwa wanayoifanya. La kwanza. La pili, ningependelea kutoa ushauri na kuomba taasisi ishakuwa kubwa. Nadhani taasisi ambayo ina watu wengi kuliko taasisi nyingine, sijui kwa haraka haraka. Kwa hiyo katika upeo nadhani taasisi ikae chini iangalie namna maybe ya kuongeza wigo wa huduma. Wigo wa huduma maana yake kuna wengine labda wanataka huduma hivi na vile, hivi na vile. Kwa hiyo waangalie namna gani wanaweza wakajipanga mwakani inshallah ukawa na huduma tofauti tofauti kama mfano wengine wanavyotoa inshallah. Kwa nadhani ni hayo tu, ila tu naomba hizi ikhlasi zangu zisomwe sasa hivi kabla sijashuka.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Inshallah, jazakumullah khair. Shukran Sheikh Mohamed. Naomba tufupishe kidogo kidogo, japo dakika moja moja ili tuweze kumaliza. Naam Sheikh.
Panda juu Panda, panda, panda.
Hapo hapo. Hapo.
Panda, panda, bora panda, panda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Mimi sio mwongeaji sana, kwa kidogo niko nervous, lakini vitu vitatu tu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni shukrani. Na hii kuna siku tulikuwa tuko Mina pale, tulikuwa tuko na mzee wetu pale. Mazungumzo yalikuwa marefu kidogo, lakini kuna kitu akiongea akasema Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Kwa sababu ukiangalia mfano tulikuwa siku tumekaa vijana tunapiga mahesabu, watu waliokuja hija mwaka huu kidunia ni mithili ya mtu mmoja kati ya watu 1000. Na kitanzania ni mithili ya mtu mmoja katika watu 10,000. Kwa hiyo yani sio jambo letu kusema kwamba tumebahatika kuja hapa, yani ni tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, funzo kubwa nimepata sana hapa katika hii, miongoni mwa mafunzo makubwa nimepata katika hii safari ya hija ni humility. Humility, kujishusha. Kwa kweli mashallah viongozi wetu wanajishusha sana. Wote, kina Sheikh Suleiman, Sheikh Khalifa, kina Sheikh Yusuf, kina Sheikh Faris na wengine wengi ambao sijawataja hapa. Kwa hiyo na Sharifa ana msemo mmoja anapenda sana kusema, anasemaga Mungu anasema ukijishusha atakunyanyua. Kwa hiyo kama kuna somo ambalo tumejifunza hapa ni tuwe na humility, yani tujifunze kwao yani. Kwa sababu hawa ni viongozi wetu, lakini mimi siku ya kwanza naingia hapa Sharifa akawa anaambia Sheikh Faris, mpe chai, mpe chai, mpe chai. Mtu mzima, mimi sijazoea vile, yani mtu mzima vile Sheikh Faris akawa amekimbia na yani ana ile, unajua ile impression iliyonipa mimi hapa ni kubwa mno yani. Kwa hiyo humility jamani, very very crucial. Jambo la tatu ni pendekezo. Kuna siku nilikuwa niko katika mazungumzo na vijana wenzangu, Sheikh Omar akazungumzia kitu kikanigusa sana. Akasema yani hivi kweli kwa kupendwa huko na Mwenyezi Mungu tuna zawadi, yani kwa kweli Mungu anastahili tumpe zawadi. Kwa hiyo ninachukua nasema kwamba kila mmoja hapa ana hulka yake, ana intellect yake, ana fursa zake, ila katika maisha yetu haya yaliyobakia hapa duniani kila mtu tufikirie tunaandaa ka zawadi gani kadogo ambayo siku ya kiyama ataambia Mwenyezi Mungu, bwana hii bwana ni zawadi yako. Yani specifically kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kwa wahudumu wetu hawa mashallah na viongozi wetu, zawadi kubwa ambayo mimi nafikiria tunaweza tukawakabidhi ni kutangaza jina lao kwa wengine wa pembeni yetu.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Naam, naam, naam. Naam. Wanawake tutawapa nafasi. Sheikh, tunakupa nafasi. Dakika moja, Sheikh njoo. Bado nafasi mbili kwa wanaume. Hii ya kwa hii nyingine na nyingine basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuwe na subira kidogo inshallah.
Mimi shukrani zishatolewa alhamdulillah. Sina haja ya kurudia na muda ni mchache. Mimi fikra yangu ni kuwa unajua katika lengo vile vile la mahujaji ni kujuana, taaruf, kujuana. Kwa pengine watu wamejuana waliokuwa katika vyumba vyao binafsi. Kwa mimi nilikuwa naomba tutafute namna kama upande wa wanaume labda peke yao na upande wa wanawake peke yao, tujuane sote kwa pamoja, angalau majina yetu, sehemu ambazo tunapotoka. Najua mazingira haya haruhusu, sio hapa, lakini nazungumza tuangalie namna gani kama kuna namna ya kuweza kujuana kwa Kwa sababu kama tulivyosema sisi ni ndugu na tunaweza tukarudi Tanzania, lakini pengine kila mmoja bado hajamjua mwenzake. Kwa hiyo katika kujuana huku ndo kutapelekea hata kuweza kushirikiana na mambo mengine yatafuatia baada ya hapo. Kwa hiyo viongozi wetu, kama kuna fursa hiyo inshallah, basi tuweze kunini. Shukrani.
Hapo na pale.
Ulisema
Ah, we.
Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Eh?
Mimi kwangu itakuwa ni ushauri.
Haya.
Kama tulivyoambiwa kwamba sisi tumekuwa ni familia ya Al-Haramaini na tuna wajibu wa kwenda kutekeleza kushajihisha watu ili waje katika hii familia, lakini kuna changamoto moja mimi naona inakuwa ni kikwazo. Kwa mfano kwamba mashirika yote kule yanayokusanya watu wa mahujaji wanatoa tathmini mbili za gharama kwamba dola 6,000 au thamani ya Tanzania milioni 15 au milioni 15,500. Hili kidogo lina upungufu kwa upande wa Al-Haramaini. Ukiuliza katika mfano watu wanaotoka sehemu moja hapa, unakuta huyu kalipa milioni 17, huyu 17,500, huyu 18, zaidi ya hivyo. Sasa tunapotoka kwenda kulitangaza hili, tunakuwa tuna utofauti wa kutoa matangazo yetu. Mimi nasema Al-Haramaini wanasafirisha watu kwa milioni 18. Mtu anasema milioni 18 mimi sinazo, kumbe 17 hapa mtu anasafiri. Kwa ajili hiyo napendekeza kwamba kuwe na utamaduni au utaratibu wa bei mbili za wazi kwamba Al-Haramaini inasafirisha mahujaji kwa dola 6,500 ikiwa utalipa dola, au shilingi milioni 17 kwa yule anayelipa pesa ya Kitanzania. Kwa sababu hivi sasa utaratibu uliopo ni kwamba siku unaokwenda kulipa ndio unaolipia thamani ambayo kwa ipo. Sasa hili jambo hili libebwe na jumuiya kwamba sisi tujue tunatangaza kwamba Al-Haramaini milioni 17 itakupeleka hija. Sote tuko na tangazo moja, itakuwa tuko katika sawa vizuri zaidi.
Jazakallah khair. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Nitalijibu hilo kidogo eh? Sasa nitalijibu. Naam.
Mimi langu nilikuwa niombe tu kwamba kutokana na kujuana na nini, basi tufanyie utaratibu kuunganishwa katika grupu ili kuweza ku taarifa zetu.
Inshallah watu wote walioko hoja grupu, ipo grupu inshallah, tutaliendeleza ile grupu inshallah biidhnillah. Sawa eh? Inshallah sema mashuhuri tumalize. Kwa wanaume tunafunga.
Salamu alaikum. Mimi nadhani wenzangu wote wameshasema ambalo nilikuwa nataka niseme. Kwanza ni kushukuru taasisi, lakini pia nishukuru mahujaji wote ambao tumeshiriki kwenye hili jambo. Wazo langu nadhani Sheikh Isa ameanza kulizungumzia hapo, ilikuwa kuna umuhimu sisi mahujaji wote tukawa tunatoa picha zetu na namba zetu za simu, yaani kwa mfano mahujaji wa 2026 kukawa kuna page ambayo inaonyesha majina yote watu wote waliokwenda na vitu kama hivyo. Nadhani nyinyi sasa hivi mnaadhimisha miaka 20 kwenye website yenu, mkiweka vitu kama hivyo kidogo vinatia hamasa kwamba fulani alikwenda hija mwaka 2026, tunaona picha yake na contact yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Yusuf, upo? Eh? Inshallah. Umesikia mawazo?
Naam.
Haya. Asalamu alaykum. Inshallah, kwa upande wa swala la milioni hii ni kidogo inabidi tuirekebishe kama uongozi. Jamani, sisi tunawasafirisha huku kwa mujibu ya dola. Tumeelewana jamani? Kwa mujibu wa nini? Wa dola. Sasa hii dola haiko maximum kule. Timu nyingine inapanda, timu nyingine na nini? Inashuka. Sasa hatuwezi kutangaza 17, 16. Sisi tunatangaza dola 6,500. Ya mwaka jana dola 6,500. Sasa ukilipa dola, nafikiri wote wale walipa dola hakuna tofauti. Wote wamelipa dola 6,500. Si ndio jamani? Lakini kupitia pesa Tanzania inapanda na kushuka kupitia dola. Kuna kipindi dola inashuka, kuna kipindi dola. Hatuwezi kuweka maximum ya pesa za Tanzania kupitia thamani ya dola. Kwa hili tutaendelea kulifanya hivyo. Tunaomba radhi kwa sababu hatutaki tuchukue pesa ya mtu mmoja iliyozidi. Dola ikishuka tutakushushia, dola ikipanda tuta nini? Vinginevyo utuletee dola kamili. Tumeelewana jamani? Kwa hilo inshallah isije kaingia shubha kwa wengine tumewachukulia 17, wengine 16, wengine 15,500. Kweli Wengine mpaka 15,500, dola ilishuka mpaka 2400, mnakumbuka eh?
Ndio.
Tukachukua tukawachajishia hapo hapo, lakini wengine wakaja pengine mpaka 17 kupitia nini? Kupitia dola.
Wengine 13.
Wengine almuhimu kwamba tutakwenda kupitia nini? Dola. Kwa sababu matumizi ya huku ni ya dola. Sawa, haji matumizi ya huku ni ya nini?
Dola.
Ni ya dola, hatupitii Tanzania, na kile tunacholipa tunalipia nini?
Dola.
Dola. Kwa hiyo mtusamehe kwa hili inshallah.
Na hapo Sheikh Alifa, naomba nikurekebisha kidogo.
Naam.
Yaani kwa wale watu wanakwenda kuambia watu kweli, kama hilo kampuni ndio kuambia hiyo, wamewambia jamaa ananiambia kwamba wametupunguzia dola 1000. Nikasema sawa. Sasa nimekuja huku nimeona ile dola 1000 waliopunguza hata hawajaipunguza, kwa sababu kwa hizi gharama hizi unakuta hata ile dola 1000 imeshazidi.
Jazakallah khair.
Naam.
Kina mama jamani, kina mama. Naam.
Shukrani.
Hey.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabb. Mimi naomba kusisitiza jambo moja kubwa kabisa kwamba hii safari yetu ni safari ya kiroho. Ni safari ya kiroho. Ingawa tumeumbiwa nafsi, nafsi na mahitajio mbalimbali. Sasa mahitaji ya nafsi yasitupelekee kuharibu jambo kubwa la kiroho. Haya mambo kama chakula, sijui nini na kitu kama hivyo ni mambo ya kinafsi zaidi. Na mahitaji ya kinafsi tumewekewa ili tuweze kukamilisha hitajio la kiroho, nalo ni kupata uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hilo tujitahidi zaidi kuwa ni waja wenye kushukuru kuliko kulalamika. Kwa hiyo tupunguze malalamiko, tupunguze kulaumu, kushutumu na kuhukumu. Kwa kweli alhamdulillah, viongozi wetu wamejitoa mno. Mimi nikipiga picha kidogo tu, kama ingelikuwa jambo hili kila mtu anakuja kwa mwenyewe kama yeye bila msaada wa taasisi, kazi ingekuwaje? Ushughulikie kula yako, ushughulikie ibada yako, ushughulikie hoteli unakaa, ushughulikie safari yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewasifu sana waja wenye kushukuru, na tunaona kabisa Mwenyezi Mungu anasema wa qalilu min ibadi yashkur, wachache katika waja wangu ni wenye kushukuru. Kwa hiyo kushukuru ni pamoja na kukubali huduma uliopewa na kuridhika na kuliona jambo hilo katika jicho la kiroho zaidi. Kama ulikuwa umezoea kwenu kula muhogo wa kuchemsha hapa hujaupata, usilalamike. Kama umezoea kula ugali hapa hujaupata, usilalamike. Ukilalamika utaharibu ibada yako. Kwa hiyo tujitahidi kuwa ni watu wa kushukuru zaidi. Allah amewasifu waja wengi kabisa wenye kushukuru. Fulani alikuwa ni mwingi wa kushukuru. Tunaona mitume wote wamesifiwa kwa sifa ya kushukuru. Kwa ili uwe mwenye kushukuru, acha kulalamika. Asante, hayo ni yangu machache.
Jazakumullah khair. Naam, mami.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Ndio shukrani kwa uongozi wetu wa Al-Haramain. Tangu viongozi wetu, inshallah Mwenyezi Mungu awape juhudi na nguvu na takwa ya kuweza kuendeza taasisi na mahujaji wote wa kike na wa kiume ambao tumeshirikiana, uzidishe upendo.
Allahumma amin.
Lakini kubwa ambalo limesema na nataka kusisitiza, tusameheane hasa katika vyumba vyetu kwanza kabla ya kufika majumbani mwetu, kwa sababu ndani ya vyumba tumekaa tofauti watu mitaa mbalimbali na sehemu mbalimbali.
Allahumma amin.
Kwa hivyo tusameheane ndani ya vyumba vyetu kwanza kabla ya kufika majumbani mwetu. Alafu insha Allah Mwenyezi Mungu atie hidaya kwa wale wote tutakaofika huko majumbani kwetu, tupendane na tulinde hija zetu. Assalamu alaikum.
Allahumma amin.
Jazakallah khair.
Wa alaykum salam.
Jazakallah khair. Tusameheane kuanzia vyumbani kwetu mpaka baadaye tukumbatiane sote hapa. Lakini wanaume na wanaume mbali na wanawake mbali. Naam, naam, Chende chengine, naam. Kuna yote kina mama.
Amna. Dua tu.
Jamani, inshallah tutaendelea na ziara sasa hivi. Tutaendelea na ziara na sisi kwa uongozi tunapokea shukrani zenu. Mwenyezi Mungu awabariki na tunamuomba Mwenyezi Mungu akubali dua zenu. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu azilinde hija zetu, tukutane Jannatul Firdaus. Hata kama hatukutana tena hapa duniani kutokana na mambo ya kidunia na nini, ndio, lakini Jannatul Firdaus tukaonane mbele ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kuanzia sasa hivi kila mmoja kwa wanaume tupeane mikono na wanawake tupeane, tukumbatiane, baadaye tuendelee na ziara.
Nanda kwa.
Mwisho mwisho mwisho, jamani, salamu alaikum. Mwisho mwisho, mahujaji wale wa Pemba tu, baadaye tukimaliza ziara tukutane, kuna maneno kidogo ya miongozo ya safari ya kwenda Pemba. Tukishamaliza ziara,
Eti wakutane wapi?
Tukishamaliza ziara tutakutana. Tunaendelea na ziara kwanza, tukimaliza ziara.
Unajua hii ya Gombani ni kwa sababu ya